Kijiwe Chetu TV, usisahau kusubscribe.
Na Jokate Mwegelo ambaye ndo mmoja kati ya watu ambao wameomba picha. Hongera sana kwa haraka haraka, kwa mahesabu ya haraka haraka. Mpaka sasa hivi Harambee imetengeneza pesa ngapi?
Yaani sijui zimekuwa pledge nyingi hapa, imepokea na zingine. Naomba nipe time nipitie pledge zote, maana ni nyingi mno. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yaani nashukuru Watanzania wote, nawashukuru hata nyinyi waandishi wa habari, mmenibeba, mmenisaidia kufikia watu wengi. Nasema asante sana.
Pengine watu huwa wanaweka mategemeo. Mategemeo ambayo ulikuwa wameweka yamezidi, yamepungua, yako pale pale.
Yamezidi, sikutegemea watu wakijitokeza kiasi hiki. Sio, unaelewa, kumshawishi mtu kuja kujitoa ni ngumu. Rahisi mtu kujitoa kwenye burudani, lakini kuja na dhumuni la kujitoa. Yaani mimi nasema Mwenyezi Mungu abariki Watanzania waliofika leo kwenye ukumbi huu. Yeah.
Na kitu ambacho najua kinaanza kutrend kuanzia muda kilivyoanza kufanyika ni swala la wewe kupewa milioni 10 kuvaa jezi ya Simba na kuingia uwanjani. Bado hujafikiria fikiria?
Nitaenda kwa sababu Haji amesema atanipa milioni 10 Jumamosi naenda kwenye mechi. Watu wanitegemee. Mimi ni Yanga lakini nitavaa jezi ya Simba kwa sababu nataka kuchangia wanafunzi wa kike wapate elimu. Na Haji amesema, mimi nimesema sawa hewala, Mwenyezi Mungu atanitetea katika hili.
Na hii haikufanya kwamba tukaona msaliti na vitu kama hiyo.
Hakuna usaliti kwa sababu mapenzi yako moyoni, sio kwenye nguo.
Yaani umenijibu kista. Yaani bonge moja la jibu. Anyways, baada ya hapa tunategemea makubwa sana Kisarawe, right? Umeyapanga makubwa sana, but tuambie kuhusiana na Tokomeza Zero imeanza hivi. Any targets ambazo umeziweka baada ya hapa?
Target yetu ikifika mwaka 2020 tuondoe zero zote, tufikirie mambo mengine.
Nice.
Yes.
Chochote ambacho unatamani kushare na wakazi wa Kisarawe ambao wamekuwa wakikupa nafasi kubwa sana na ushirikiano wao mkubwa?
Mimi nawashukuru sana wakazi wa Kisarawe kwa mapenzi yao, kwa kuniamini. Najua pengine saa zingine nawakwaza, lakini wananivumilia kama kiongozi kijana, na naomba tuendelee kushikamana. Yaani wajue mimi moyo wangu mikia kila siku mchana na usiku nawaza jinsi gani dhamana hii niliyopewa na Mheshimiwa Rais nitaitumia kwa kuwatumikia wana Kisarawe. Kwa hiyo wajue hata kama nakosea, moyo wangu uko.
Kwa wale ambao walishindwa kufika kwenye Harambee na wanatamani sana kuchangia,
Waendelee kuchangia, account zetu ziko online, wafike kwenye ofisi zetu za wilaya ya Kisarawe, tunawakaribisha sana.
Nice. Cha kumalizia?
Asante. Mimi nawashukuru waandishi wa habari, mbarikiwe, Mungu awaongezee, mbarikiwe mpaka mshangae.
Asante sana.
Asante. Nawashukuru kwa kukaa mpaka usaizi.
Haya.
Jokate, cha mwisho, tumeona kuna baadhi ya wasanii wengi wamekupa support kupitia hii kampeni yako ya kutokomeza zero.
Yes.
Una kipi cha kuambia hao wasanii?
Nawashukuru sana sana, namshukuru Ommy Dimpoz, namshukuru Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndo alisema nitakupa msanii wa WCB na leo akaniambia namleta Rayvanny. Kwa hiyo namshukuru sana na amekuwa siku zote anataka kusupport Kisarawe. Na namshukuru Shilole, Auntie Ezekiel, Haji Manara, Steve Nyerere, wasanii wote ambao walirecord videos na walikuwa wameonyesha kwamba kweli wana nia nzuri ya kushirikiana na sisi katika Tokomeza Zero Kisarawe.
Na swali lingine, wakati unaandaa hiki kitu ulitegemea watu watakichukulia kwa ukubwa kama walivyokichukulia sasa hivi?
Sikutegemea, lakini namshukuru Mungu amenishangaza na namshukuru Mungu kwa hilo.
Kwa matarajio haya ama kwa watu hao ambao wamejitokeza hapa, unawaambiaje sasa na wale mashabiki ambao wamekuja kukusupport wewe mkuu wa wilaya ya Kisarawe?
Shukuru, nasema asante, nawashukuru sana sana.
Asante.
Fahamu lengo baada ya shughuli kufikia mwisho limekamilika kwa kiasi gani?
Hilo ni swali zuri, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, umeona shughuli ilivyoenda, eh? Yaani pledges zilikuwa zinaingia zinaingia, lakini muda umekwisha, mgeni rasmi lazima tumtoe. Kwa hiyo tulichokifanya, tutayapitia pledge zote na tutawataarifu. Nadhani itabidi nifanye press conference, eh? Nitafanya hivyo. Nipeni siku kadhaa, nitawaita wote kwenye mtandao, kwenye Instagram yangu nitawatangazia waandishi wote karibuni, niwape mrejesho wa kile tulichokusanya, kwa sababu mmetusaidia sana katika kuhamasisha jamii ya umma wa Tanzania kuweza kushiriki. Nadhani nyewe wote ni mashahidi. Sidhani kama imewahi kutokea tukio la aina hii, watu wakakusanyika kwa ajili ya kujitoa kwa namna ambavyo wamejitoa leo. Makusanyo mengi pengine ni harusi ama burudani, Lakini leo watu wamekusanyika kuwekeza kwa mtoto wa kike kupitia mpango wetu Tokomeza Zero Kisarawe. Na mimi sina cha kuwalipa wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine, kwa hali na mali, licha ya kusema Mwenyezi Mungu akawaongezee pale alipopunguza, Mwenyezi Mungu akawabariki sana mpaka washangae. Lakini hasa nawashukuru kwa uvumilivu wenu. Nadhani wote mnafahamu hii ni mara ya kwanza nimefanya tukio kama hili kwa ukubwa wa aina hii. Kwa hiyo pale ambapo tumekosea tunaomba msamaha, lakini tusaidiane tuweze kuboresha, tuweze kujenga. Lengo ni zuri. Lengo ni kuwekeza kwa vijana, lengo ni kuwekeza kwa mabinti. Kwa hiyo naomba tusukume zaidi na malengo. Kama lengo ni hilo, basi hata mapungufu yetu tuyafute, kwa sababu lengo letu ni kusaidia, ni kujitoa kwa ajili ya jamii ya Tanzania. Lakini kwa kipekee nimshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jemedari wetu, kiongozi wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuendelea kuamini vijana. Nadhani anaamini vijana kwa sababu anajua vijana wanakuja na mawazo tofauti ya jinsi ya kusaidia changamoto ambazo ziko kwenye jamii. Na sisi kwa sababu tunatambua hilo, tukasema basi tujitoe mhanga kufanya matukio, sio matukio, kufanya mipango ambayo ni ya kitofauti, lakini ambayo yanalenga katika kumkwamua mwananchi na hasa mwananchi mnyonge kutoka kwenye unyonge wake, kutoka kwenye ule maskini aje kwenye hali bora zaidi.
So, kampeni mara baada ya hii kampeni tutegemee nini?
Tutegemee, kwa sababu ni kampeni, unajua ni endelevu. Kampeni endelevu, tutakuwa na harambee baadaye ya vyakula kule Kisarawe kwa ajili ya makambi yetu, lakini pia tutaendelea kupokea wadau mbalimbali. Lakini pia lengo letu kubwa hasa ni kuhakikisha ikifika mwaka 2020 tunatokomeza zero zote ndani ya wilaya ya Kisarawe. Kama tunaweza kila mwaka kupunguza kwa 50%, yani zinaendelea kupunguza, nadhani tunaweza kufikia haya malengo tukiweka jitihada zaidi na tukienda kuhamasisha vijana wetu wapende kusoma, watumie muda mwingi katika kujifunza na kujiandaa kwa ajili ya mitihani yao ya mwisho.
Umbali umekuwa tatizo sana katika wilaya ya Kisarawe, yaani mtu anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenda kuifuata shule.
Ndio, ni kweli.
Labda kitu gani ambacho mmekifanya kuangalia kwamba wanafunzi wanakaa karibu na shule?
Ndio maana tumekuja na huu mpango. Ndio maana leo tumeenda kuchangisha ujenzi wa shule ya kwanza ya watoto wa kike ya bweni, kwa sababu tunatambua changamoto. Kisarawe haina hata daladala. Kusema kwamba mwanafunzi apanda daladala asubuhi saa 1, saa 4 achukue daladala, saa 5 au saa 8 achukue daladala, hakuna usafiri wa aina hiyo. Kwa hivyo kutambua changamoto wanazokumbana nazo vijana wanaotaka kusoma, kujiendeleza, tukasema basi hatuna budi na kujenga mabweni. Na hata ukiangalia kampeni yetu ya Tokomeza Zero Kisarawe inalenga katika watoto kukaa kwenye makambi. Makambi kwa maana gani? Tunaweza kuwa tuna mabweni, lakini yale madarasa yanayotumika usiku tuyageuze kuwa mabweni. Walale, lakini wawe na muda wa kutosha kujiandaa na mitihani yao ya mwisho. Kwa hiyo sisi tunaona hili swala kwa sasa hivi, swala la mabweni ni swala la muhimu, na ndio maana tunafanya hii ujenzi wa shule ya kwanza ya bweni ya wasichana ya sekondari. Na tuna mpango huu wa kuchukua watoto form 1 mpaka form 6, na tunajua Mwenyezi Mungu atatusimamia kwa sababu kama mlivyoona tumeanza vizuri, si ndio? Basi tutafikia malengo.
Mheshimiwa, mimi naomba kwanza nikupongeze. Jamani, JOKATE oye! Oye! Mheshimiwa, umekuja na hii kampeni ya kutokomeza zero. Bila shaka kuna tatizo ambalo umeliona ukaona acha nifanye kitu.
Yes. Yeah. Ndio.
Unaweza ukatuambia labda ni kitu gani ambacho kingine umekiona na unataka kukifanyia kazi?
Kitu kingine ambacho nimekiona ni fursa za kiuchumi. Kisarawe ni tajiri sana. Ni tajiri kwenye sekta kama utalii, kwenye sekta kama za madini, na namshukuru Mungu, nadhani mmeona tuna ushirikiano mzuri sana na waziri wa utalii kwa mfano na maliasili. Ile documentary yeye ndo alisaidia kupata fedha, na tunafungua mlango wetu wa Selous kilomita 153 kutoka Kisarawe mpaka Selous, ambao ni kilomita fupi ukilinganisha na kwenda Selous kupitia mikoa mingine, na tunaamini itavutia wawekezaji mbalimbali kama wawekezaji wa hoteli, hata tour guides na makampuni mbalimbali ya utalii. Lakini pamoja na hayo, kwenye uchumi wa madini tumeshirikiana sana na Mheshimiwa Waziri wa Madini kupitia kamishna wa madini katika ukanda wa Mashariki. Tumefanya kwa mara ya kwanza tafiti ambayo imekuwa ni geomapping ya madini ambayo yako ndani ya wilaya ya Kisarawe. Nadhani najua wote mmesikia madini na mnajua dhahabu au Tanzanite. Kuna yani kila kitu ambacho kinapatikana kwenye udongo yanaitwa madini. Kwa mfano vifusi, kokoto, na tuna hizi kitu ambacho tunaita kaolin, makaa ya mawe. Kwa hiyo tumeweza kutambua kwamba tuna utajiri wa madini ambayo ni malighafi zinatumika kwenye ujenzi na kwenye viwanda. Na kwa mfano kuna kiwanda kinaitwa Twyford, sisi ndio tulikuwa tuna supply chemical ambayo inasaidia kutengeneza tiles. Kwa hiyo lakini hatukuwa na mfumo mzuri wa kuweza kutambua maeneo na kuweza kupata uchumi ule wa uhakika kupitia sekta hii ya madini. Kwa hiyo tumeenda tumefanya tafiti, na hivi tunavyoongea utafiti bado unaendelea, na tayari tumekwisha pata utafiti ukikamilika tayari kuna mwekezaji mkubwa ambaye yuko tayari kuwekeza na kutusaidia kupata mapato kupitia uwekezaji huo. Na mambo ni mengi, Pia yako mengi tu ambayo nadhani taratibu tutakuwa tunaelezana, lakini serikali ya wilaya ya Kisarawe inafanya kazi kubwa sana. Inafanya jitihada kubwa za kuhakikisha wanakuja wanatumia ubunifu na weledi tuliojaliwa kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo katika wilaya yetu ya Kisarawe.
Na katika madini ambayo umetaja ni yapi ambayo yanapatikana kwa wingi sana Kisarawe?
Kaolin na makaa ya mawe, limestone. Yeah.
Na mmeshaanza taratibu zote za kuchimba pale?
Ndio bado tunaendelea kwa sababu tumefanya geology, tumefanya survey ambao ni kama mapping, geological mapping. Then tumefanya utafiti wa awali. Then tunaenda ku reconfirm utafiti wa awali. Kwa hiyo bado ni process kidogo ndefu. Yes.
Na toka umechaguliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, na unapata support gani kutoka kwa wasanii wenzako?
Support nyingi tunaona wananisaidia kutangaza matukio kama haya. Na unajua wasanii wana nguvu, wana uwezo wa kusikika, wa kufuatiliwa. Kwa hiyo mimi kitendo tu cha kuchukua muda wao na kutangaza tukio kama hili ama kusupport kwa kupost ama kuiongelea, kwa kweli wananipa support kubwa sana.
Neno la kuambia wananchi wa Kisarawe labda la mwisho?
Mimi nawashukuru wananchi wa Kisarawe, nasema asante kwa kunivumilia. Wajue tu mimi nia yangu ni njema kwao. Moyo wangu uko katika kuwatumikia. Yale mapungufu ambayo yanatokea ni mapungufu, tusameane, lakini kiukweli roho yangu imekaa kuwasaidia na kuwajenga na kuwafikisha mahali ambapo Mheshimiwa Rais alivyoniamini kuweza kutumikia wilaya ya Kisarawe, alijua naweza kuwafikisha.
Sisi tunaamini Tokomeza Zero itafanikiwa kwa asilimia 100.
Amen. Asante.
Asante sana kwa.